Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE AFRICAN STORY? Kutoka mitaa ya Lagos mpaka kushika chati za Billboard duniani, leo nitakuletea historia ya mmoja wa wasanii wakubwa kabisa barani Afrika, Ayodeji Ibrahim Balogun maarufu kama Wizkid. Karibu kwenye chaneli ya JUICE AFRICAN STORY. Pia usahau kusubscribe, kulike na kushare. Wizkid alizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1990 katika jiji la Lagos, Nigeria. Alikulia kwenye familia ya kawaida akiwa mtoto mwenye ndoto kubwa. Akiwa na umri wa miaka 11 alianza kuimba kanisani na ndipo kipaji chake kilipoanza kuonekana. Wakati watoto wengine wakicheza, Wizkid alikuwa anaandika nyimbo na kurekodi muziki mdogo mdogo. Baada ya kukua, Wizkid alikutana na msanii na producer Banky W ambaye alimchukua chini ya lebo ya Empire Matters Entertainment EME mwaka 2010. Wizkid aliachia wimbo wa Holla at Your Boy na hapo ndipo Nigeria nzima ikaanza kulitaja jina lake. Mwaka 2011 Wizkid alitoa albamu yake ya kwanza Superstar. Albamu hii ilikuwa na nyimbo kama Don't Dull, Tease Me, Pakurumo. Albamu hii ilimpa tuzo nyingi na kumfanya awe nyota mkubwa wa Nigeria. Mwaka wa 2014 Wizkid aliachia wimbo Ojuelegba, wimbo uliobeba maisha yake halisi ya mitaa. Wimbo huu ulivutia wasanii wakubwa kama Drake na Chris Brown. Mwaka 2016 Wizkid alishirikishwa kwenye wimbo wa One Dance wa Drake ambao ulienda namba 1 Billboard Hot 100. Hii ilimfanya Wizkid kuwa msanii wa kwanza Afrika kushika namba 1 Billboard duniani. Mwaka wa 2020 Wizkid alitoa album Made in Lagos. Ndani yake kulikuwa na wimbo wa Incense akiwa na Tems. Incense ulikuwa wimbo wa kwanza wa Afrobeat kuingia top 10 Billboard Hot 100. Dunia nzima ilianza kuikubali Afrobeat na Wizkid akawa uso wa Afrika. Wizkid ameshinda tuzo nyingi zikiwemo Grammy Award, BET Award, MTV Award, Billboard Award, lakini zaidi ya tuzo Wizkid ameufungua mlango wa wasanii wa Afrika kufika kimataifa. Kutoka mtoto wa kanisani Lagos hadi kuwa starboy wa duniani. Wizkid ushahidi kuwa ndoto za Afrika zinaweza kufika mbali. Kama umeipenda historia hii, like, comment na subscribe kwa video zaidi za historia za wasanii wakubwa. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye JUICE AFRICAN STORY. Like now, bye bye.